Wote, mabibi na mabwana, CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye mkutano huu maalum tukiwa na afya njema. Mtakumbuka mara ya mwisho tulipokutana miaka miwili iliyopita, dunia ilikuwa bado kwenye mapambano dhidi ya Uviko. Wakati huo wengi wetu hapa au sote tulikuwa tumevaa barakoa ambazo pamoja na kutukinga na maambukizi, lakini zilituzuia kuonana vizuri. Leo hii hali ni tofauti, tunaonana vizuri, hivyo tunazo sababu nyingi za kurejesha shukrani zetu kwa Mola wetu. Mwisho wa mwaka jana nilitoa salamu za mwaka mpya kwa wananchi wote, lakini pia nilituma kwa wana CCM wote ujumbe mfupi wa maandishi kuwatakia heri ya mwaka mpya. Hata hivyo, kwa kuwa leo tumekutana ana kwa ana, niruhusuni nitumie fursa hii baada ya kuwakaribisha Dodoma, niwatakie tena heri ya mwaka mpya 2025. Mwaka ambao ni wetu, kwani mwaka huu tuna jambo letu. Kama wanavyosema vijana wetu wa CCM, ni mwaka wa kuzima zote na kuwasha. CCM oye! Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwapa pole kwa safari ndefu wote mliotoka nje ya Dodoma, japo natambua kuwa mkisha kufika Dodoma, makao makuu ya chama chenu, uchovu huwa unakaa upande. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma. Niwape pole pia wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali na niwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu. Kwa niaba ya wana CCM wote na Watanzania kwa ujumla, tunashukuru sana kwa kuja na tunawaahidi kudumisha na kuendeleza uhusiano na udugu wetu, urafiki na umoja wetu wa asili kwa faida na maslahi ya nchi zetu, bara letu na dunia kwa ujumla. Ndugu zangu, nimekuwa nikifuatilia kila hatua na kujua kama wajumbe na wageni wetu mmekutana na changamoto zozote. Nafurahi kwamba kwa taarifa ya Katibu Mkuu, hadi sasa taarifa nilizonazo mambo ni mazuri na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. CCM oye! CCM oye! Haya ndugu zangu, wakati nakuja nimepewa notice nikaambiwa leo kuna mpira tumalize mapema. Kwa hiyo tuendelee. Ndugu zangu, kuandaa mkutano huu ni jambo zito kidogo. Niruhusuni nitumie fursa hii